Hey, wase, welcome to Shenanigans of Billy episode 2. Ndio hiyo sasa, tulikuwa na complications kwa episode ya hiyo ya baadaye ya episode 1, but now tumerudi bigger and better. So now tunaanza story na vile kulienda one day karibu tukufe juu ya umanga boy child ni nani. Anyway, so madhe kuna time alikuwa anaenda prayer day ya kijana fulani hapo hivyo, sitamtaja leo, anaenda apige prayer day yake safi, arudi majioni. He, nikamuuliza madhe, unaenda na gari gani? Kaniambia, hii gari yangu nitaiacha niende na ya beshte yangu, tuende huko juu tuko wanne, hakuna haja ya kuchukua gari yangu niende nipige ni waste mafuta nikienda hiyo njia yote. So akaniambia, safi. Alafu so gari utaiacha huko? Akaniambia, of course. Hey, niache wapi pengine? Si huku ndio kwangu. Akaniambia safi. Fanya hivi mam, ha. Wacha hata funguo. Akaniambia, funguo siwachi juu wewe sikuamini na gari yangu. Akaniambia ni safi, sawa. Akaamka asubuhi tu kujitayarisha yo, kaenda kufika kwa gate nikamkumbusha hajakuja kustart gari igurume kidogo 5 minutes ndio saa aende. Akaniambia, nikamwambia, hey mom, hii kufanya hii kitu ni aje? Niambia, thank you umenikumbusha, cha niende funguo. Nikaona place aliweka funguo. Ha, akakuja akagurumisha, kaguruma for like 5-10 minutes, akakuwa sawa, akaenda. Nikamwambia, akaniambia, tafungua, nimeona kuna haja ya kwenda juu gari niacha hapa, kuna haja ya kwenda na funguo, unaenda na funguo alafu zipotee huko, kesho nene na nini shule. Niambia, come to think of it, acha hapa sasa hivi hata mimi sijui driving, nitajulia wapi huku nipeleka ama ulinipeleka huku nipeleka, so wewe acha hapa, we I got you man, siwezi kuwaste. Niambia sawa, akaenda. Akaenda manze 10 minutes 20 minutes hajarudi. Ha, ha. Boy child will always be boy child. Wewe ha, gari iko hapa, fungua ndio zile. Pigia best yangu quick fast. Hello uncle, uko wapi mti yangu? Niambia, niko maeneo za tao manze. Fanya hivi, wewe simama hapo, uko wapi specifically? Simama hapo eh. Acha nikuje nikupika. Ha! Brother, mbona uko na saiki hiyo design? Nikamwambia, buduji. Goja, I'll come for you man. Peace. Tukaachana hapo, kachukua gari kuendesha, kaoja kagongesha gate. Tension. Haha. Kagongesha gate, nikakaa hivi kwanza kwa zile za hii gate, hii gari siendeshi. Nikapigia beshte yangu. Ti, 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 ti. Akachukua simu kaambia kuja man, nimegongesha gari na ni kama iko na kasauti fulani kwa mlango ya dere. Acha nikam. Unajua kuendesha eh? Ananiambia, buda. Mimi ndio uendesha mikokoteni huko, so utakosaje kujua kuendesha gari? Yo. Never mind manzi. Si akakam. Kujichocha nayo. Brother man hadi alivaa reflector jacket na kwa gari. Hey, simply because aliendesha gari. Hey, yo. That day, ha, ilikuwa tremendous. Kama sasa iko hivi, tuende madem, tukuje tupige tujivinjari nao jioni tuwapeleke na miguu kwa sababu gari The exact same place ndio inafaa kuacha. Akaniambia, haina noma, but tuishie. Akapeleka vizuri. Mimi kwa driver naambia piga right, piga left, kaambia wewe usiende tao. Tao huko hivyo manze kuna watu wako na hii kitu. Au sizi. Fanya hivi, tupite shortcut twende, tupitie shortcut twende tuchukue demu yangu huko hivyo hizo maeneo ma area codes zingine hapo. Kaniambia safi. Tukapita tu shortcut yetu vizuri bila shida. Gari tu ina nini? Inasoma mafuta iko kidogo. Kaambia buda, hii mafuta itatufikisha? Kaambia, wewe buda tutafika. Tuchukue mzee wako tukipesa. Kaniambia boss fiti. Tukafika tukamchukua, tukafika.
Kumpigia simu manze, msichana yuko. Ah, ako wapi? Alituona akachukua alikuwa ashapiga oda ya nduthi. Ah, mtu wa nduthi akakuja quick fast akampeleka hosi. Sijui oh, sister yake ndiye alikuwa na give birth. Kwa analeta ka newborn kwa hii nchi. So akaniambia, bro, bebez jo mtanikujia hosi? Kaambia hii mafuta jo haiwezi. So wafanye hivi, wewe tulia, tutakwambia hadi pahali tuko sasa tukujie. Kwenda kutoka tu hivi kulikuwa na kadichi, gari ikalemea. Ha, ha. Yo guys, mshaiona mtu amechanganyikiwa? Ha, ha. Wewe usiwahi tamani bebe kufanya dhambi. We jasho baridi like mm-mm. Hadi naambiwa nipeleke hii kitu inaitangwa aje, igia, nipeleke kwa drive ili gari itoke, inakataa. Na kanyanga mafuta bana, hakuna ayo. Sijui ni nani alikuja, sijui angekuwa hapa angeniambia, lakini sijui ni nani alikuja kafanya mambo yake, gari ikatoka pap. Ah, nikasema ah, shisikia ile roho tu inatulia tu design manze, we madhe angepita tu hapo atuone kwisha. Tulikuwa napita hiyo njia yenye tulikuwa tumeenda na gari. So ni ile tumefika kwa tarmac mbio mbio, tunaendesha tu bila shida. Yo, we are men in vehicles. Ha, driving our mom's car. We wacha. Ushai drive wewe? Wewe hujai drive. Ile kudrive ushai drive ni kudrive ukienda huko kwingine kwa choo. So I tense. Ah, kaambia na mimi demu yangu form ni gani? Kaambia hebu mpigie, mchapie, mwambie tumpate wapi? Mwambia ah, ndio yule pale mbele, wacha tuende tumpike. Mm. Ha, kumbe demu yake alikuwa ameambiwa watoto wako watu wake wako na gari hii kitu. Ah, kanwais. So ni ile amefika hivi tukamwambia itabidi sasa nimewasongea hapa mbele juu nyinyi makapos manze, acha nikae hapa nyuma tunwais, tuende nikae hapo ningoje demu yangu akuje aingie, tuende kwa nyumba tujinwais vibaya sana. Ah, tujibambe sasa. Yo, tumefika place fulani hapa inaitwa kuna ma place mafichoni tu hapo. Kumbe huyu fala aliona beshte yake akitoka chufu yake fulani yenye alikuwa wa ha ile boy ameenda kumsalimia hivi, gari ikapiga like ilipiga kona hivi, aliachilia steering akamsalimia, hey! Hakuwa na buda ni aje kidogo kidogo hivi tunajipata kwa pothole. Oh, boop. Hey, hey. Buda kunaenda aje? Lakini beshte ni yule msee mti yangu. Ah, hapa ako tu swafi. Alisikia tu tumeingia kwa pothole, akashika steering wewe. Ah, ungefikiria ni vile anashikanga mkokoteni hapa kwa soko, lakini aidhuru, tulienda tukapita tukafika hapo place tulikuwa tugoje mti yangu. Ha. Like the king I am, nikampigia simu. Yo, hello babies, where are you? Kanaambia boss, ati umeniambia mko na gari. Eh, gari gani? Ya black KBS sijui bla bla bla. Ah, fiti nimeiona, wacha nika. But niko na sister yangu. Sitamfikisha vile home, sasa tushuke hivi na nyinyi. Kaniambia ah, sister yako na kama mafuta jo au sikonde atakushughulikia. Ah, safi. Nikakata simu, roho safi, kugoja tu mbebezi. Ah, si kafika kufika hivi kaniambia ikabidi sasa nimemsongea like haikuweza. Nilimsongea nikakaa apart from my bed. Niliumwa lakini nikazoea. Tukaenda nikampeleka home kwao, tukarudi. Nikachukua beshte yangu fulani tena beshte yangu mwingine, tukafika home, tukapark gari exact same place yenye mam alikuwa amepark, na tukarudisha keys the exact same place. Tumekuja na madem watatu, maboys ni mimi na watu wangu wawili. Ha. Kuweka nini tei nini nini, tukapika mashakura, tukakula, tukanwais, tukajinice, tukajibamba ile deadly, yani ile acha kabisa, yani tunamaliza kidogo kidogo hivi. Ah, Madhe wanga ananipigia simu akiwa karibu kufika. Hakunipigia hiyo siku, hakunipigia. Tunasikia gate. Kijana mdogo ako na mtu yake hapo anakunywa soda, mazezi mamshika. Nasikia tu gate. Shanga. Huyu ni madhe. Lakini zi player prayer day zi kwa imeisha mapema hivyo. Si yeye. Nasikia tu guru, guru, guru. Kuangalia ni yeye. Nikaambia watu wangu, boss, 3 pairs, si mko watatu madem, kwani huko. Sisi machali kuja tukae hapa tujifanye tunasoma, tujifanye tuko hapo kwa masomo, tujifanye vile sasa kaili kuwa aje nini hizo mastori. Mama kaingia akasalimia. Kana vile amereact jo, nikajua hapa. Yo anarudi kupigwa. Kaambia na sasa si akashuka akaenda bedroom yake sasa tukatoka tukaenda. Kwenda nikawazindikisha, nikamwambia acha niende nigoje kifo yangu, niende nihukumiwe, nijue ni aje man. Mimi mkisikia tu Billy kesho yuko, si mnajua tu vile tumefanya huko. Yeah, sweet and so usikonde manze, madhe anaelewa hizi mambo. Kaambia fiti. Kurudi hivi. Ha ha. Ha. Weka pause. Weka pause. Tuta continue the next episode. Niwaambie vile kulienda.